Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni asubuhi ya leo ambapo mahujaji wa Tauhid hivi sasa wanajiandaa kuondoka, ijapokuwa baadhi ya watu wamekwisha kutangulia wa makundi mengine kuelekea Mina, lakini kutokana na uchache wa mabasi baadhi ya mahujaji hawajaonekana kupata gari mapema, na Tauhidi sasa hivi kwa time hii ndio wanapata gari ya kuondokea, na gari mkamate mkamate kidogo, kwa sababu kila mmoja amekuwa anawania mabasi. Najua siku kama leo maelfu ya watu wanakuwa wanagombania gari hizo hizo. Kwa hiyo sasa kama mnavyoona mahujaji wa Tauhidi wameanza kuingia katika lifti hapa kuelekea huko chini, na hapa tuko katika ghorofa la 9 ambapo ndipo tulipo mahujaji wa Tauhidi, na tayari wametangulia na wengine wanasubiri kutoka katika vyumba vyao. Kwa uchache ni kwamba mahujaji wote sasa hivi wameshakuwa tayari. Kila mmoja amevaa ihramu yake na kujitayarisha kwa ajili ya kutoka. Bila shaka kutokana na wingi wa mahujaji wa kila taasisi, basi wale ambao wameshakuwa tayari wanabidi kwenda na kuwahi gari, lakini gari vile vile kwa upande wa pili ni gari ambazo inabidi uikamate, kwa sababu ikishafika maeneo ambayo yanapelekwa katika Mina, basi inabidi tena urudi haraka haraka au uikamate ile gari urudi nayo ili kwamba iweze kuja kuchukua mahujaji wako. Kama tunavyojua Tauhidi inakuwa na karibu na mahujaji 125. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba wote wanakwenda, inabidi pafanyike uharaka wa kuweza kuwapeleka wote, vinginevyo kuchelewa manake ni kuchelewa zaidi. Naam, kama tunavyoona basi hapa limeshafika linalochukua mahujaji wa Tauhidi kuelekea huko Mina, na kina mama pamoja na kina baba ambao wamekuja mapema kwa ajili ya kwenda katika msafara wamebidi kusita tokea asubuhi kwa sababu ya ukosefu wa basi la haraka kuwapeleka, lakini muda huu wa mchana ndio ambapo wamepata nafasi. Na hapa tunaye mzee mmoja, labda anaweza kujieleza jina lake kuhusu safari hii na furaha yake kwa siku ya leo kuanza hija. Labda tuseme jina lake, anatokea sehemu gani?
Alhamdulillah, nashukuru. Mimi naitwa kwa majina naitwa Haji Omar, niko katika taasisi ya Tauhidi. Leo najisikia vizuri kwenda kusimama katika viwanja vya Arafa insha Allah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na atupokelee ibada yetu.
Naam, leo ni mwezi 8 ndio siku ya kuanza kwa ibada ya hija. Kwa hiyo labda ulikuwa ukihisi vipi kwamba siku ya leo ifike kuwa hai na kuweza kuungana na wengine katika ibada hii? Siku ya leo manake unahisi vipi wewe?
Najihisi naenda kwenda kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotaka kutekeleza ibada ya hija kwa mwenye kuweza. Kwa hiyo inshallah na sisi na mimi ni mmoja wapo katika waliotimiza vigezo hivyo inshallah. Najisikia furaha na moyo umekuwa mkunjufu alhamdulillah.
Inshallah hijjan mabruran sa'yan mashkura dhanban maghfura. Tuko hapa katika sehemu hii chini ya hoteli ambayo tumefikia, na tunao baadhi ya mahujaji ambao wamo ndani ya gari humu, wataweza kuzungumza mawili matatu hasa kutokana na msafara huu ambao punde hivi wataelekea huko Mina. Tunaye mzee wetu hapa kutoka Mtwara ambaye amekuwa na furaha sana ya kuweza kuingia katika mkumbo wa safari hii wa ibada ya hija. Leo ni mwezi 8. Labda tutueleze jina lako na unaelezaje siku ya leo ambayo ni siku ya kwanza ibada ya hija, yani leo yaumu tarwiya.
Salamu alaikum, mimi naitwa Rashid Mohamed Namchambe kutoka manispaa ya Mtwara. Ukweli wa mambo ni kwamba siku ya leo ni siku tukufu kwa sababu ni siku ambayo sisi tunaweka nia ya kufanya ibada tukufu ya hija, kwa sababu wanazuoni wanatuambia hija ni Arafa na kwamba Arafa ni kesho. Kwa hiyo siku hii ambayo Waislamu wa dunia nzima tunakusanyika mahali pamoja inaleta furaha kwangu kuona dunia hii inavyoweza kumdhikiri Mwenyezi Mungu kwa pamoja.
Tunakushukuru sana, tunasema hijjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfura. Hapa vile vile tunaye Sheikh Maulid ambaye ni shekhe aliongoza mafunzo, na leo manake anataka kuhakikisha wanafunzi wake ambao walihudhuria katika semina kwamba watafanya vile ambavyo wamefundishwa. Kwa hiyo leo ni siku ya mtihani vile vile kwake, kwa sababu ukiharibu haribu kidogo unamtia wasiwasi na mashaka, lakini anaamini wote walifaulu vizuri katika mafunzo na kuelewa. Sheikh Maulid, unaionaje siku ya leo ambayo wanafunzi wako wanaingia katika utekelezaji?
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Kwa hakika leo ni siku adhimu sana, siku ambayo mahujaji wote kabisa tunaelekea katika viwanja vya Mina kama alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo ndio hasa siku ambayo tunafurahia kushuhudia mahujaji wakiwa wanafanya tatbiq, wanafanyia kazi yale mafundisho walioyapata kwa ajili ya kuitekeleza ibada hii ya hija kwa usahihi. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atubariki na atujalie kila la kheri, atuwezeshe kutekeleza hii nusuk mpaka hapo tutakapokuwa tumekamilisha. Wajazakumullahu khair.
Inshallah, kama mnavyosikia talbia zimeanza hizo kwa wale ambao wamekwisha kuingia katika basi. Na hapa vile vile tunaye mzee wetu ambaye anaweza naye kuzungumza mawili matatu. Leo ni siku ambayo tunakwenda kufanya ibada ya hija na talbia zimeanza, tunaona katika gari humu. Unaielezaje siku ya leo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuipata siku ya leo. Tuko kwenye maandalizi ya kwenda Mina kwa ajili ya matayarisho ya kesho kwenda Arafa kwa ajili ya ibada tukufu ya haji, wanasema al-Haji al-Arafa. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri katika maandalizi ya kwenda kuikamilisha hii ibada yetu. Na taasisi yetu ya Tauhidi, alhamdulillah, Allah walipe kila la kheri, wanatufanyia kila jema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukabalie hija yetu na atusamehe madhambi yetu. Wa afa minkum.
Asante sana. Hujjan mabrura sa'yan mashkuran madhalban maghfura. Wanahimizwa sana vijana wawe wanakwenda katika ibada ya hija. Hapa vile vile labda tuongee na mmoja katika vijana ambaye anakwenda katika ibada hii ya hija, kwa sababu tunasema hija ni kwa kila aliyekuwa baligh akil na ambaye amekusudia. Tunaye kijana hapa Lukman ambaye ataelezea furaha yake, kwa sababu leo ni mwezi 8 kuamkia mwezi 9 wa Dhulhijja, yani ni siku ambayo ibada ya hija inaanza. Lukman, unasemaje na unawaambiaje vijana wenzako, kwa sababu leo ni siku ambayo ndiyo siku ambayo inaanza ibada ya hija na wewe ikiwa hija yako ya kwanza?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Lukman Atik. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwafikisha kuwa miongoni mwa watu ambao wamefanya ibada hii ya haji. Pili, ni raha kubwa sana kwa sababu ni moja ya nguzo kubwa katika Uislamu hii ya haji, na wahamasisha vijana wote, hii ibada sio ya wazee.
Leo tupo kwenye yaumu tarwiya. Hivi sasa tunaelekea Mina. Nasema kwamba leo na hivi sasa tunaelekea Muna au Mina. Kwa hiyo tukiwa tunaelekea Mina tayari sasa tunaingia katika ibada rasmi, ibada ya hija. Ibada ya hija leo sasa tunaitilia nia. Kama unajihijia wewe mwenyewe unasema wallahi Mwenyezi Mungu ndio sauti yangu aliponifikisha hapa.
Tuendelee baba.
Kwa hiyo kama unajitilia mwenyewe nia ya hija, unahiji wewe mwenyewe Kama unatia mwenyewe hija yako unasema Allahumma labbaik hajjan. Na kama unamhijia mtu Allahumma labbaika hajjan an, unamtaja yule ambaye unayemuhijia. Lugha nyepesi tu, na hiyo utatia wewe mwenyewe. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'i ma nawa. Kwa hiyo tutie nia, tusisahau, na baada ya hapo tutaendelea na talbia mpaka kufika Mina. Kwa hiyo nisogee katikati, maana waliniambia sauti haisikiki, na Mwenyezi Mungu ndo sauti alionipa.
Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni msafara wa mahujaji wa taasisi za Tanzania, wa taasisi ya Tauhid Development Network, sasa kuelekea katika mji wa Mina tayari kwa kuanza kwa ibada ya hija.
Sharifu, naomba mahema kwa mfano. Mimi naona fahamu sasa imekuwa ni kero kwangu mimi na Abdurrahman Arrahim.
Ni msafara wa mahujaji, mpenzi mtazamaji, wa taasisi ya Tauhidi.
Fika kwenye mahema VIP, wenzake wanaingia ndani, yeye anataka lazima
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni msafara wa mahujaji wa taasisi ya Tauhidi Development Network leo tarehe 26 mwezi huu wa 6 mwaka wa 2023 sawa na mwezi 8 Dhulhijja mwaka 1444 toka katika mji mtukufu wa Maka. Hivi sasa tunaelekea katika kijiji cha Mina tayari kwa kuanza ibada ya hija, ambapo mahujaji wamekwisha anza tarbia hapa. Hivi sasa tunaondoka muda karibuni saa 7 kasoro 10, ambapo ilitarajiwa tuondoke asubuhi, lakini kutokana na dhahama watu wengi, magari ni machache, hivyo tumebahatika kupata gari mida hii, ndio tunaelekea huku. Kama unavyosikia tarbia hizo zikiwa zinasomwa na mahujaji mbalimbali katika hili basi tulilokuwa nalo ambalo linaendeshwa na dereva wa Kimisri. Ni mahujaji hao kama unavyoona, anaendelea na tarbia.
Kuja na mwenye mahema tofauti, ili mradi mmeelewana na mnaona mnazungumza. Sasa yeye kaelewana peke yake, basi sisi kama kama mshumaa mwisho wa siku ataharibia watu hoja zao.
Labbaik Allahumma labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allah.
Viongozi mbalimbali tunao katika hili basi ambalo tunaelekea katika mji wa Mina, ambapo tunaye Sheikh Kijepa ambaye huyu ni msimamizi wa taasisi ya IT Travel ambayo wako pamoja na Sheikh Machalenga. Atatuelezea kuhusu hali ya ibada ya hija ya mwaka huu, kuna changamoto gani ambapo tumefikia leo watu wanaondoka saa 6 badala ya kuondoka asubuhi. Sheikh Kijepa, unazungumziaje ibada ya hija ya mwaka huu na changamoto zake?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, hayyakumullah wa bayyakum. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha kufika katika ibada ya hija. Kama alivyosema ndugu yangu Saim, mwandishi wetu na mwanahabari wetu, mimi ni kiongozi wa Travel and Tours Hajj and Umra. Moja ya mambo ambayo yana changamoto katika ibada hii ya hija ni mengi sana, lakini moja ya changamoto ambazo mwaka huu tulizokuwa nazo ni changamoto za mahema. Tokea majuzi tulikuwa tunafuatilia mahema, kazi ilikuwa ngumu kabisa, lakini alhamdulillah mahujaji wamepata mahema. Na changamoto nyingine ni mabasi. Hawa mahujaji walitakiwa waondoke tokea asubuhi, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi ndo wanaanza kuondoka kuelekea Mina wakati huu wa mchana, lakini bado hawajachelewa kwa sababu kikawaida mahujaji wanatakiwa waondoke baada ya dhuhuri kuelekea huko Mina au asubuhi na kadhalika. Lakini pia niwaeleze tu ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa TV hii kwamba ibada ya hija inahitaji subra sana kwa mahujaji na kwa viongozi, Kwa sababu bila ya subra ibada ya hija huwezi ukaifanya. Kwa maana subra inahitajika hasa kwa mahujaji. Kila wanapoiona hali imekuwa ni nzito, basi wasilaumu taasisi, bali ni jambo liko nje ya uwezo wao, kwa sababu swala la mabasi wao wameshalipia, lakini mabasi yanakuja yanachelewa. Mahema wameshalipia, lakini wanakuja mahema yanapewa kuchelewa. Kwa hivyo zisilaumiwe taasisi kwamba taasisi, bali ni changamoto ambazo zinakuja, taasisi zote ziko nje ya uwezo wao. Kwa hivyo kubwa zaidi mahujaji wanaosua sana subra, hasa katika ibada ya hija. Miongoni mwa vitu ambavyo vilihusiwa sana ni subra katika ibada ya hija na sehemu nyinginezo. Kwa hivyo changamoto ni za kawaida, bali tu zinazidiana mwaka huu na mwaka mwingine, lakini naamini hili ni dogo sana kwa kulinganisha na katika miaka iliyopita. Ni hayo ndugu watazamaji, nadhani mmenielewa. Kubwa zaidi bado ninasisitiza, msione uoga mkielezewa changamoto kuacha kuja ibada za hija, bali mjue ni sehemu ya ibada kuwa na changamoto. Zaidi tunahitajika ni subra kama tulivyoelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la muhimu la kufanya katika ibada ya hija leo, tunaelekea Mina, na Mina kama tunavyoelezewa siku ya leo ni kama maelekezo na ni eneo la kwenda kulala leo pale Mina kwa ajili ya kesho kuamka kuelekea Arafa. Kwa maana tunaelekea Mina hivi sasa, tutafika Mina, tutafanya ibada zote zile tano, ikiwemo swala ya dhuhuri tutaiswali kwa wakati wake, na swala la asiri tutaiswali kwa wakati wake, lakini kwa kuzipunguza, na kadhalika na swala ya magharibi tutaiswali kwa wakati wake, na swala ya isha hivyo hivyo. Kwa hivyo leo katika maeneo ya Mina ni sunna kuwepo pale kutekeleza sunna Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunatakiwa tufike pale. Hata kama mtu leo hakulala Mina wala hatokuwa kwamba yuko nje ya ibada ya hija, bali leo kufika Mina mtu akalala ni sunna, na sisi tunatekeleza sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ni kusogea karibu na maeneo ya matukio katika Mashairi al-Haram. Kwa maana hiyo tunalala Mina leo basi, na zaidi kubwa kuswali, kufanya ibada, kumtaja Mwenyezi Mungu, kuleta talbia. Na kesho tukiamka baada salati subhi tutaelekea katika viwanja vya Arafa rasmi. Sasa tunasema tunaingia katika ibada ya hija, kwa sababu Arafa ni nguzo miongoni mwa zile nguzo nne za hija. Kwa hivyo hayo ndio machache tunaweza kuelezea katika ibada hii ya hija, na kadhalika siku itakayofuata baada ya kesho tutakuwa ni yenye kupiga mawe, maana tukifika Arafa tutasimama kisimamo pale, tutaondoka pale Arafa baada ya jua kuzama, tutakuja Muzdalifa, tutalala, na baada ya hapo Muzdalifa, baada ya salatu subhi, jua likishachomoza kidogo, tutaelekea Mina kwa ajili ya kwenda kutekeleza yale ambayo tumeelekezwa nako, si jingine ni kwenda kutupa vijiwe katika kile kikuta kinachoitwa Jamratul Aqaba au kikuta kikubwa. Baada ya hapo matukio mengine yataendelea ya ibada ya hija, ikiwemo kulala Mina siku ile ya mwezi 10 na 11, kuondoka Mina kwenda kupiga mawe na kurejea Mina kulala, na pia siku inayofuata tutakwenda kupiga mawe. Sasa baada ya hapo kuna khiari kama alivyotoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman taajjala biyawmain basi fala ithma alayhi, kwa maana yule ambaye ataharakisha kuondoka Mina hatakuwa na dhambi wala ubaya wa aina yoyote katika hilo. Ama mtu ataendelea kubakia Mina ili aendelee na siku ya 13 ya kupiga mawe, na kisha baada ya hapo kurejea Maka na kutekeleza nguzo ya nne ile ya mwisho ya tawafu ya hija na sa'i yake. Na baada ya hapo hakuna kinachosubiriwa zaidi ya watu kuelekea mji wa Madina, ambapo kule tutakaa kwa kadiri ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikisha.
Nimejifundisha kwa shekhe wangu tayari maneno. Si nilikimbia kimbia mara nyingi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Kwa hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, hivi sasa ndugu walimwengu mnaotushuhudia popote mlipo, kwamba tunaelekea viwanja vya Mashairul Muqaddasa. Leo hii tunaelekea Mina, Na leo hii ni yaumu tarwiya, siku ya tarehe 8 Dhulhijja 1444, na kesho ni yaumu Arafa. Tunautangazia ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Arafa walimwengu ni kesho. Hayo muyachukue na muyashuhudie na muyatambue. Hija ni Arafa na Arafa ni kesho ya Jumanne ya tarehe 9 Dhulhijja. Ikiwa sisi ni viongozi wa taasisi za hija katika kuongoza mambo ya dini, kwamba tunawaambia ulimwengu kwamba hija leo hii tunaelekea Mina na kesho inshallah tutakuwa katika viwanja vya Arafa. Mwenyezi Mungu atuafikishe. Na alhamdulillah leo hii nimeshuhudia msafara mrefu wa ambulance kutoka katika mji wa Madina wakiletwa mahujaji waliokuwa wagonjwa hapo mahospitalini kwa ajili ya kesho kuja kuthibitishwa na kupitishwa katika viwanja vya Arafa ili wakamilishe ibada yao ya hija, kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba uti wa mgongo wa ibada ya hija yenyewe ni Arafa. Kwa hiyo Arafa ya siku ya kesho inatakiwa hata kama mgonjwa yupo kitandani, bali ahakikishwe kwamba amefikishwa katika viwanja vya Arafa kwa ajili ya kuja kutekeleza ibada ya hija. Na saha zangu kubwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji, hija yake ndio ikawa hijjatul wadai, na alihiji na akasema la'alli la alqakum ba'da ami hadha, kwamba huenda kwamba nisikutane nanyi tena baada ya mwaka huu. Na sisi pia vile vile tutumie fursa hii kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala inawezekana ndio ametuafikisha kuwa hija yetu hii hija ya mwanzo na hija ya mwisho. Kwa hivyo kwamba tutumie fursa vizuri na tutumie muda vizuri, na lengo la hija ni da'watu tauhid, kwamba kumwitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini la kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falsafa ibada ya hija, falsafa kubwa ni kuhakikisha kwamba watu wanampwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanaupinga kila aina ya ushirikina. Na ndio maana kwamba hata talbia yake inakuja labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Huu ndio wimbo na wito ambao tutakaodumu nao na tutakaoishi nao mpaka kufikia siku ya tarehe 10 pale tutakapokuwa tumekwenda kutupa mawe katika Jamratul Aqaba. Na mahujaji wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na saha kubwa tunazowapa ni kwamba kuhakikisha kutumia fursa vizuri kama ilivyoelezwa na shekhe wetu Shekhe Juma, Allah muhifadhi, kwamba tuitumie fursa vizuri katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuleta adhkari kwa wingi, kusoma Qur'ani kwa wingi, pia vile vile ambalo la fursa kuitumia kuona ya kwamba kila unapopata ukubwa wa malipo katika viwanja hivi Mashairul Muqaddasa, malipo ya thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo hivyo hivyo kama itatokea bahati mbaya umemwasi Mungu, basi na ukubwa wa madhambi. Ukimpata malipo makubwa ya Allah katika ujira mkubwa wa malipo ya thawabu, na kumwasi Mungu pia vile vile kuna kuwa na ukubwa wa madhambi kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Mashairul Muqaddasa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azijalie hija zetu haja mabrura wa dhamba maghfura wa sa'ya mashkura. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq rajaa kayaumin waladatuhu ummuhu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atakayehiji hakufanya maneno, hakufanya vitendo vichafu wala hakuongea maneno machafu, basi huyu atakuja kurejea baada ya ukamilifu wa hija yake kana kwamba mtu ambaye aliyezaliwa upya na ni mpya, kama vile mtu ambaye aliyezaliwa kutoka kwa mamake kwamba hana chochote bali ni mpya. Kwa hiyo tutumie fursa vizuri katika ibada hii ya hija, na hali kadhalika tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azihifadhi ibada zetu, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe siha na afya, na wale waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awaponyeshe na tuweze kuitekeleza ibada vizuri, na Mwenyezi Mungu pia vile vile aje aturejeshe katika miji yetu salama salimini, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aturudishe katika miji yetu. Si ufahari kwamba ukamwomba Mwenyezi Mungu kwamba mimi nifie hapa hapa, basi watu kawapo katika ayamu tashriki Wanashughulika na kumtaja Allah, basi watu wakawa tena waache kumtaja Allah, wakashughulika na wewe uliomwomba Mwenyezi Mungu, Mungu akufishe ufe hapa. Hili usiliombe, kwa sababu wapo ambao waliokufa katika mji wa Maka wakina Abu Jahali, lakini leo hii sio kufa kwao kwa Maka ndio kumewaletea faida. Kwa hiyo waweza kufa popote, lakini kufa kwako muombe Mwenyezi Mungu akupe husnul khatima. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, kama ulivyomsikia Sheikh Zuberi na Sheikh Kijepa ambao ni viongozi wa taasisi za hija wakiwa katika nchi ya Saudia jijini Maka, ambapo hivi sasa tunaelekea katika eneo la Mina mwezi 8 leo Dhulhijja, tayari kwa kuanza kwa ibada ya hija, ambapo tuko na mahujaji mbalimbali tukielekea huko. Kama alivyosema Sheikh Kijepa, ni changamoto ambazo zinatokana na serikali yenyewe ya Saudia. Kwa hiyo baadhi ya mambo viongozi wasilaumiwe, wa mahujaji wanatakiwa wawe na subira sana, kwa sababu watu walitegemea kuondoka asubuhi, kuondoka jana jioni, lakini hatimaye leo tumetoka saa sita karibu saa saba kasoro. Hivi sasa tunaelekea katika kijiji cha Mina. Mpenzi mtazamaji, mahujaji wa taasisi mbalimbali za Tanzania waliwasili katika mji mtukufu wa Maka tarehe 18 mwezi huu wa 6 mwaka 2023 na ndege ya Saudia Airlines, ambapo walipowasili mahujaji mbalimbali walifanya ibada ya kwanza, ibada ya umra. Baadaye baada ya kumaliza ibada ya umra wakawa na ziara za mbalimbali katika huu mji mtukufu wa Maka. Mbele yangu kama unavyoona mji wa Maka, milima yenye majabali, jua kali, jua kali sana, ardhi inachemka. Mabasi mbalimbali yanazidi kupeleka mamilioni ya mahujaji, ambapo kwa mwaka huu takriban mahujaji zaidi ya milioni 5 watakuwepo katika huu mji mtukufu wa Maka. Kama unavyoona askari wa usalama wakiwa makini kuhakikisha wageni wa Mwenyezi Mungu wanafanya ibada kwa usalama, ambapo wanaelekeza magari, wanaelekeza madereva watembee taratibu. Tunaelekea katika eneo la Mina, ambapo baadhi ya mahujaji wameanza kutangulia toka jana usiku kutokana na kuhofia dharura kama hizi ambazo hivi leo sisi tumeondoka saa 7, saa 6:30, saa 7 kasoro tunaelekea huko katika mji wa Mina. Hali ya hewa kama unavyoona mpenzi mtazamaji, Maka ni mji wa mawe, majabali ambayo yanatoa joto kali sana. Ni Saimu Gwao Online TV ambapo nimewasili hapa kwa hisani kubwa ya taasisi ya Tawhid Development Network chini ya mwenyekiti wake Profesa Musa Asadi ambaye tuko naye katika huu mji wa Maka. Ni msafara huu ambapo tunaelekea katika hiyo eneo la Mina. Tukifika then nitakujulisha kinachoendelea au tukikaribia katika eneo hili la Mina.